Matukio muhimu Young Africans mara baada ya kutoa taji la CRDB Bank Federation Cup katika uwanja wa New Amaan Complex pale Zanzibar katika mchezo wa fainali dhidi ya Azam Football Club, dakika 90 zikitamatika kwa timu hizo kutokumenyana na zilipoongeza pia dakika 30 za maangamizi. Pia hakuna mbabe dhidi ya mwenzake hadi ikalazimika mikwaju ya penalty. Tunamzungumzia Mohamed Arajiga aliyekuwa ambaye ni of course refa wakati wa mechi hiyo, akaamua kupeleka mpira katika maeneo ya mikwaju ya penalty, na hapo ndipo ambapo patashika of course mchaka mchaka ulianzia hapo, lakini pia matumaini ya mashabiki wengi hususan wa Young Africans yalionekana kufikia tamati, na hii ni mara baada ya wachezaji wao ambao of course ni mihimili na watu ambao mara nyingi wamekuwa wakiwaamini katika swala zima la changamoto ya mikwaju ya penalty. Tunamzungumzia Stephane Aziz Ki, tunamzungumzia mtu kama Ibrahim Bacca ambao pia walikosa mikwaju ya penalty, na so far so good, ilikuwa ni one of the incredible performance kwa dakika 90, lakini katika mikwaju ya penalty tunaona ni jinsi gani ambavyo luck kwa maana ya bahati iliamua mchezo. Na huyu ni afisa habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Shabani Kamwe ambaye of course anaonekana kuwa na hali ya furaha kwelikweli mara baada ya kutoa ndoo hiyo. Huyu ni Joyce Lomalisa Mutambala, nyota ambaye alikiwasha kwelikweli ndani ya dakika 90, lakini ndani ya katika mikwaju ya penalty Young Africans imeibuka kuwa mabingwa mara mbili mfululizo wa michuano ya CRDB Bank Federation Cup, and this time around tunavyozungumza Young Africans ndio ambao ni champions, na of course huyu ni Pacome Zouzoua, lakini pia akiwa na katika uwanja wa New Amaan Complex Stadium Zanzibar, tunaona ni jinsi gani ambavyo of course ni moja kati ya wachezaji, ni nyota, ni moja kati ya wachezaji ambao of course kiwango chao kimekuwa very incredible, wonderful, na hiki ni kikosi cha benchi la ufundi ya Young Africans kikiongozwa na kamanda mwenyewe Miguel Angel Gamondi ambaye of course ni moja kati